أبسط لنا خير فضلك في بساط الرضية يا دائما لم يزل. أبسط لنا خير فضلك في بساط الرضية يا دائما لم يزل. بجاه خير الورى نسلك طريقا سويا واصلح لنا كل حال.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa leo ni siku ya Jumatatu tarehe 22 Jumada Thani mfungo 9 1441 na tuko tarehe 17 mwezi wa pili 2020 katika Masjid Al-Azhar, tukiwa tuendelea na darasa letu la Sharafu al-Ummati al-Muhammadiyya. Tulieleza nyuma namna gani ummati Muhammad alayhi salatu wasalam tumewashinda watu kwa imani. Na ndio nikapenda wanafunzi tuwe hai, tusikize darasa kwa vizuri, kwa sababu nikopenda mwingine ameinama, mwingine hasikii, haoni, kwa ile faida sisi tumeikosa. Na jambo kubwa lililotoa nyumbani ni ilmu, na usifikirie ilmu ni pale madrasa tu, la, ni pale ile uelekeapo, kuna mauidha, kuna darasa, kuna hadhara, na wewe uko hai kama mwanafunzi ili upate kupata elimu ya kutosha. Baada ya kueleza imani, leo twaingia kamalu yaqini hadhihi lumma, ukamilifu wa yaqini wa huyu ummati Muhammad alayhi salatu wasalam. Sisi tuna yaqini ya kila kitu. Tuna yaqini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Tuna yaqini kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametumiliza ni mtume wa kweli. Nini yaqini? Yaqini ni yaqini. Yaqini ni kitu ambacho kwamba huna shaka nacho, ndio maana yaqini. Ni kitu cha ilmu ama kitu ambacho kwamba kile unachokifahamu hakina ya shaka kabisa. Kama mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Biayi dalili? Itabaki uzungumze tu ni elimu, Mwenyezi Mungu ni mmoja. La, sisi tuna dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, bidalili qawlihi ta'ala, law kana fihima aliha lafasadata. Dalili ya kielimu na dalili iliyomo na Qur'ani yatuambia lau hii mbingu na ardhi, kwenye mbingu kuna Mungu na kwenye ardhi kuna Mungu, basi la fasadata, zingaliharibika. Ungalikuwa chembelecho wa Waswahili, ungalikuwa kitanga na hivi ule Mungu wa juu uteremsha mvua, huyu wa chini hataki, huyu ataka mvua, ule hataki. Sasa yakini gani iliyotupa sisi ummati Muhammad tukamwelewa Mwenyezi Mungu ni mmoja? Ni hivi tunavyokwenda, hivi tunavyokwenda sasa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kuteremsha mvua, akatuletea joto, akatuletea kaskazi, akatuletea kusi, akatupa furaha, akatupa msiba, akatupa yote. Hii ni mpelekaji, ni mtu mmoja, na hii ni dalili ya Mahala pakiwa watu wawili, Waswahili wakwambia nini? Ndovu na ndovu wakapatana, zumiaji ni nyasi. Huu ni mfano wa Kiswahili. Lau sasa angalikuwa ni Mungu kule juu mbinguni na kwenye ardhi, ingelikuwa balaa kubwa. Sasa hili ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Takuwa na dalili ya pili, yakini kabisa. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wa radhiallahu. Baada ya kupewa habari Mtume Muhammad amefariki, alikwenda nyumbani kwa mama yetu Aisha, akamkuta Mtume la yataharaku wala yatakallamu wala wala wala, akamwangalia akakata yakini kwamba Mtume Muhammad amekufa, na huku nje kuna fujo, lakini Sayyidina Umar akatoka bwana mkubwa kwa Umar akawasalia watu akamwambia, ala man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yaqini sasa Abubakar ni bwana mkubwa kabisa, kutuhakikishia kwamba ni hayyun la yamutu ni yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko hai kabisa, na kutuhakikishia kwamba Mtume Muhammad amekufa. Twende nyingine sasa, yaum al-qiyama, man huwa malikul muluk? Man huwa malikul muluk? Allah jalla jalaluhu. Bi ayi dalili? Kwamba yaum al-qiyama tutakapo tena watu kwenye majumbi, watu wote wamekufa, mwenye kuzungumza ni mtu mmoja peke yake, awaulize watu waliokufa wale majumbi, limanil mulku al-yawm? Lillahi alwahidi alqahhar. Kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndio yakini katika lugha. Twende katika yakini katika yani istilahi, maafikiano. Sasa mfano sisi tuko msikitini hapa, twasikia mvua yashuka, mvua yashuka, mvua ikishuka yatoka kwenye ukuta, yatoka kwenye kabati, yatoka kwenye kitanda, yatoka kwenye mkono. Mvua yatoka kwenye, yashuka kwenye mbingu, yatoka juu. Ina maana sasa wewe uko hapa wakihakikisha kitu kile kinapokuwa, ndio maana ya istilahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waanzala minas samai maa, yale akateremsha mvua. Sasa kuna lugha na istilahi. Yakini hii ni tumepewa sisi Ummati Muhammad alayhi salatu wasallam, lakini tumwangalie Imamuna Al-Habib Al-Allama Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki Al-Hasani asema, wa min sharafi hadhihi al-umma anna Allah ta'ala waffara hadhaha min al-yaqini bi shahadati al-ma'sumi idh qala ma utiyat ummatun min al-yaqini afdala mimma utiyat ummati. Salini Mtume,
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
saliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma hadha sharaf? Kwani nini? Al-yaqinu hiya al-janna, al-yaqinu huwa al-janna, yaqinu huwa al-janna. Ukiwa na shaka na Mungu wewe una shaka na Mtume, utaipata pepo? Sasa tuko katika kitu cha yakini, tena ukamilifu wa yakini wa muupata ummati Muhammad. Hii ndio saraha. Ma utiyat ummatun, hawakupewa umma wowote min alyaqini, kutokana na yaqini, afdala, bora zaidi, mimma utiyat ummati, kuliko kupewa ummati wangu mimi Muhammad. Akaendelea kutuambia Alhabibi hapa Sayyid Muhammad Ali al-Maliki, sisi ummati Muhammad katika Taurati inaitwa nani? Walijua? Ndio nikasema tuamke hivi tulivyosoma, tulisoma mimi na wewe, na wewe mwangaliaji, na wewe msikilizaji. Sisi katika Taurati itaitwa nani? Al-Maliki anatuambia sisi tunaitwa katika Taurati Safwatur Rahman.
Sisi ndio khiyaru nasi, mabora ya watu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hapa tukizungumza Taurati tunamzungumza Nabii Musa. Nabii Musa ni mukhlis katika ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, ni mukhlis hasa. Aliposoma katika Taurati yake watakuja watu sampuli kadhaa, mfano katika kipande kimoja, qulubuhum suduruhum au qulubuhum anajiluhum, watakuja watu katika ummati Muhammad, zile zifua zao na nyoyo zao ndio Taurati yao, maana ni kitabu. Leo ummati Muhammad nyinyi mkawa mahafidhi Qur'ani, hili ni fadhila na sharaf tumepewa sisi ummati Muhammad, wengine hawawezi. Naona jamaa alim mufassiri Qur'ani atakufasiria mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, wale wengine umati wengine hawakupata kitu kama hicho. Sasa waman hum khiyaru nas wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna Allah. Au jamaa hamjakubali kwamba nyinyi umati bora? Hii aya wa ibadu rahman, kuna wale wa Mwenyezi Mungu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wenda kwa upole na sakina. Wa idha khatabahum aljahiluna, hata wale wainga wakizungumza nao qalu salama, wa amani amani. Na watu hawa wamepita Ibadu Rahman. Lazima tutumie kilima cha saraha saraha, sio tuseme kwamba Ibadu Rahmani, hebu katika sisi ni kina nani waliopita? Mfano wa kwetu huku kama Mwenye Badawi, Mwenye Badawi, Ayuha Abdullah Al-Ghanna, Manazil Abrar, Shamsul Huda, Madrasat An-Nur, Ma'lama. Huyu ni shekhe wa mashekhe wa mashekhe zetu katika Ibadu Rahman. Yasemekana alikuwa ametoka katika kutembea ama kununua vitu za nyumbani Riadha, aitwa Riadha Lamu, aitwa Riadha Lamu, akawa yuko juu, kama sikukosea, ule mlima alikuwa ni Masinyoni, kama sikukosea. Sisi ni watu wa Mrei hatujui, lakini ni juu ya Riadha. Akaja mtu kumtukana, akamtukana, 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 yeye umemaliza? Tena unaambia nikumalizie? Amekuuliza umemaliza kumtukana? Awe amemtukana matukano yoyote, nyinyi ni kadhaa, nyinyi ni kadhaa, umekuisha shehe. Kwa sababu haya matukano, kumtukana kushuka chini pale msikitini, kuna wanafunzi wangu hawakubali na wakikubali kwa matatizo. Umemaliza wewe, umemaliza. Akatoa shilingi 5 akampa yule bwana. Akaenda nyumbani akasema, sasa ndio wangu, nimemtukana mtu, baada ya kumtukana akanipata pesa. Hii ni mpumbavu kabisa. Akarudi sasa kwenda kumtaka msamaha, mimi nilikuwa nimetuma mwenye. Akambia haina haja kuwataja watu hao, ndio waibadu Rahman. Tutake tusitake, twende kwa mzee wetu Al-Imam Rahi. Sisi tunasema ni ibadu Rahman, ni katika waja wa Mwenyezi Mungu. Alitukana Mombasa shekhe letu katika hadhara, umma na umati na umama, na hivi ninavyosema, wenye kukisikia hiki kisa waweza kujua siku hiyo walikuwa kwenye msikiti gani na Mombasa. Akatukana kisha akamaliza haya sana, na akaendelea na maudhui mpaka mwisho. Njoo tukane mimi shekhe, angalia kazi yako. Maana daraja mzito hiyo shekhe, mtu hakutukana matusi mbele za watu kisha unyamaze, lakini ukinyamaza ni ibada Rahman, tena saraha raha. Je, na wewe hutaki kuwa katika ibadu Rahman? Hutaki kuwa ni katika khiyaru nasi? Hutaki kuwa katika safatu Rahman? Sisi katika Torati ni tunaitwa safatu Rahman. Wao wanasema walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama.
Watu hao hawalali usiku, wanasubiria Mola wao. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atatufanya katika ibada Rahman. Kwa ajili hiyo sharafu ya ummati Muhammad sisi twasifika ndani ya Taurati. Tuangalie Said Muhammad atuambia nini tena hapa. Wa fil Injili, na katika Injili ya Nabii Isa sisi twaitwa ulama, twaitwa abrar, sisi twaitwa atqiya, kaannahum min alfiqhi anbiya. Allah Allah
Allahu Akbar.
Allah, ma hadha sharaf. Sisi ni ulama halim, lakini daraja alipata na Nabii Ibrahim rahimahullah Halim, katika daraja moja alipata Nabii Ibrahim yeye ni Halim. Ma maana Halim? Ni mtu mpole, ni mtu mwenye hikma. Ndio katika hikma hili na Mtume Muhammad naye akaipata sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu.
Allahumma salli.
Halim, Halim ni mtu mkubwa sana. Ndio sisi twasifiwa katika Injili, sisi ni maulama, sisi ni ulama. Ewe naam, inama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Lakini nitakupa kisa kilichopita, na kisa hiki nimekitoa mara nyingi sana, lakini nakitoa tena kwa sababu tupate kuihakikisha Injili wakati iliposema kwamba sisi ni ulama, basi ni kweli katika ummati Muhammad, wallahi tuko ulama. Mmoja katika watu wakubwa, Abul Hasan Shadhili, sisi watu wa tarika tumheshimu sana huyu Abul Hasan Shadhili, mtu mkubwa kabisa. Aliota fil manam, na haina haja kupingana. Ewe basi kwa ndoto, wewe ukapinga ndoto bwana, kisa cha Nabii Yusuf yote ni ndoto. Wapinga ndoto wewe, anta muslim? Wewe wapinga ndoto, adhani nini ni ndoto? Mtume kufutahi kuingia Maka, ile basi Maka ni ndoto, na akafanya akaota ameingia Baitul Maqdis na mbele yuko Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na yuko na Nabii Musa.
Allahumma salli.
Nabii Musa akamwambia, ya Muhammad, uridu an as'alaka shay'an wahida, anta taqulu ulamau ka anbiyai bani Israil, wewe wasema maanake kama wadai hivi kwamba ulamai wako hivi ni kama anbiyai Israil, tena na kumshitukia ka anbiyai bani Israil kwamba naam, huwa kweli Bwana Muhammad, Bwana Muhammad, utanipa mfano? Akamwambia naam, fil manam hadhihi ruya. Na kwa bahati nzuri nilimsikia Al-Habib Umar sahibu waqt, Al-Habib Umar bin Hafiz, nilimsikia hiki kisa kidogo tena mbele za ulama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazunguka zunguka, kila alichokitazama, aina Abu Hamza, kwa kumpendelea Imam Ghazali, simba wa simba huyu. Pengine Mtume akafanya kwa ishara, sikutaka kuonyeshana, wewe ndio nimekuletea simba wangu huyu. Nabii Musa akamzungukia akamwambia, man anta? Akamwambia, ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sufi. Nabii Musa akamwambia, ewe yote haya nini? Masmuka Muhammad tosha, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Akamwambia, na wewe Mwenyezi Mungu alipokuuliza wama tilka biyaminika ya Musa, ulijibu nini? Akamwambia asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha wa ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Akamwambia, ya Muhammad, basi yatosha. Mbona leo umejibu hivyo? Qala hiya asaya, fimbo yangu, atawakkau alaiha, nategemea nayo, wa ahushu biha ala ghanami, tena ukanena nyingine, walia fiha maarib ukhra. Akamwambia, ya Muhammad, yakfi, Swaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wa huwa huyo, wa huwa huyo, huyo ndio Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa ajili hiyo tuna ulama, tumeipata sharafu hii. Watu wa Injili wasema hawa ummati Muhammad ni ulama. Ulama watu kwa sasa masomo hatutaki tena kusoma, hatutaki tena elimu, hatutaki madarasa, lakini insha Allah hili itahakikisha Mwenyezi Mungu ulama atawakisha.
Amin.
Sisi tunaitwa abrar, innal abrara lafi naim. Sisi tumeitwa abrar, ni watu wema, na sisi tutamaniwa kwa hono wa abrar. Sisi tukaitwa atqiya, sisi ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu katika ummati Muhammad. Naam, attaqwa. Ulama wakwambia attaqwa ni safina, ni jahazi, man rakibaha naja. Taqwa ni kama jahazi, mwenye kupanda atakuwa ameokoka, na mwenye kuata kupanda jahazi kama hiyo khasira, atakuwa amehasirika. Sisi tunaitwa atqiya. Said Muhammad, tupatilize kwa haraka haraka hapa, akajitaja hizi yaqini ya tafawatu ala thalathi maratib. Kuna kitu chaitwa ilmu yaqin, kuna kitu chaitwa ainu yaqin, kuna kitu chaitwa haqul yaqin. Tatu ambapo sisi tumeshinda kwa hayo. Haya, iko wapi hiyo ya kwanza ilmu yaqin? Ni kalla law ta'lamuna ilmu yaqin. Sio hawa walikuwa ni watu wakihesabu zao, mfano wahesabu mali yao, wahesabu walokufa, walokuwa hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia basi nyinyi si kwa hivyo mnavyofanya. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin, lau mngalijua ilmu al-yaqin ni nini hiyo? Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hiyo ndio ilmu al-yaqin, si kwamba mali wala vijana hayatofaa watu. Nyingine ni nini? Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Hiyo ndio ilmu al-yaqin. Nini ilmu al-yaqin alipotuambia Al-Maliki? Ilmu al-yaqin ni kuona ile moto wenyewe haswa. La tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha aina al-yaqin. Aina ndio Mtume akasema laysa al-khabaru wal mu'ayana. Twende haqul yaqin. Wa amma in kana min al-mukaththibina ad-dallina fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha la huwa haqqul yaqin. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu jamani ni mkubwa sana, na hii ni sharafu kuipata. Ni sisi tujielewe sisi twende wapi. Kwa nini kuyazungumza yote haya? Naam, sisi tumeyazungumza haya sababu ile sharafu kila mmoja ajijue. Nyinyi ni wanafunzi, si wanafunzi? Itakuwaje wewe hujijui kwamba ni mwanafunzi? Mpaka ujijue ni mwanafunzi, ufuate sharia, uvae nguo za kimadrasa, uingie saa ya madrasa sawa sawa. Ndio ummati Muhammad alayhi salatu wasallam. Tukijifahamu sisi ni nani, inshallah Mwenyezi Mungu mtukufu atubakisha yawmina hadha ila yawmin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya mawlana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin.
Allah.